Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Hapa tuko miongoni mwa maeneo ya mapango humu ndani, na nyuma yetu naona kuna popo wengi wa kutosha. Sasa lakini watu wapo katikati na popo hawagusi. Ni kile nilichokieleza kwamba popo anaishi kwa mwangwi. Kwa hiyo ukiwemo humu ndani utaweza kuona popo kwa karibu, lakini hawatakuletea madhara ya aina yoyote. Lakini pia tuwakaribishe Watanzania na hata watu kutoka nje waweze kufika kwenye eneo hili, waweze kujionea popo ambao wako mahali hapa. Kuna wengine toka wanasoma ama wakiwa wadogo, hata watu wazima hawajai kuona popo kwa karibu, lakini ukifika hapa utaweza kupata popo kwa ukaribu zaidi na utaweza kujifunza pia maisha ya popo katika eneo hili la msitu wetu huu wa Pugu.
Na tumeelezwa kwamba kuna popo mkubwa, inasemekana ni mkubwa kuliko wote kwa upande labda wa East Africa ama Afrika kwa ujumla. Ni kweli?
Hizo taarifa ni zimetolewa na watafiti na ni kweli hizo habari, sababu wanasema kuna huyo popo mmoja, lakini ni kazi kumpata kwa sababu haya mapango ni makubwa na maeneo ni mengi mno. Kwa hiyo unapaswa uzunguke kweli kweli umtafute huyo popo humu ndani. Ndani ya haya mapango pia kuna maeneo ambayo yanaingiza hewa ili mtu akiingia humu asiwe na shida. Kama hapa tuko kwenye eneo ambalo linaingiza hewa kutoka nje. Kwa hiyo hata harufu ya hapa ni tofauti na eneo lingine. Lakini bado unaweza ukapanda juu nako ukakutana na maeneo mengine ya mapango, kwa sababu hapa tuko, huo mlima ni mkubwa sana ulioko huko juu. Lakini chini ndio tunaona maisha ya mende hapa. Maisha ya mende kabisa unaweza ukayaona yapo hapa. Wana kazi yao, kinyesi kinachodondoka kutoka juu, wao hapa wanakula.
Labda kwa upande wako unazungumziaje na kuambia Watanzania?
Ya kwamba Tanzania kwanza wafahamu kuna maajabu mengi. Nchi yetu ni nzuri sana. Leo tuko kwenye pango lenye popo wengi. Kumbe popo wengi tunawaona Dar es Salaam wanatokea hapa Pugu, kwenye pango hili la Pugu. Na popo hawa wako mamilioni na mamilioni ya popo ambao wanaishi pembeni na mende, wanasaidiana katika kubadilishana maisha, kwa maana kwamba popo watatoka tenda kutafuta chakula, watakula, watashiba, wakirudi kinyesi chao mende wanapata nani chakula. Kwa hiyo ni maajabu na ni vizuri, ni raha. Nadhani mnaona popo wanapita pita nyuma yangu. Kwa hiyo ni popo wengi sana na hawana madhara yote. Mtu yote anaweza kaja kaangalia akacheki mwenyewe, ataona, atashuhudia. Ni maajabu kwa kweli. Kundi la popo liko kwenye chini ya ardhi, sehemu ambao wanaishi hawa popo, na sisi tumeingia na mazingira yake mazuri, hali ya hewa ipo, unapumua bila wasiwasi. Nadhani naona kuna watu wengine huwa wanapanda wanaenda juu hivyo. Watanzania ambao wanataka kufanya utalii wa ndani, sio mbali Pugu kutoka Dar es Salaam. Ni sehemu rahisi sana kufika. Kiwango pia cha kiingilio ni bei rahisi mno, karibu na bure. Karibuni sana, njooni mjionee maajabu. Mimi nasema maajabu kwa sababu kumbe Tanzania tumebarikiwa sana, tuna kila kitu hapa pa karibu tu. Njoo upate historia ya Pugu, Minaki, na uje uone popo, kundi la popo wengi ambao wanapita usoni. Mimi naongea bila wasiwasi na popo wanakatiza tu usoni.
Kwa upande wa balozi labda pengine wa utalii, unazungumziaje utalii wa namna hii?
Mimi ninazungumzia kwamba Tanzania ni kubwa na natamani Watanzania waamke sasa, tujionee vivutio vyetu, tujionee rasilimali zetu. Hapa tupo katika msitu wa Pugu Forest. Msitu wa Pugu una vitu vingi na upo karibu na Dar es Salaam. Wakati watu wengine wanaona gharama kutoka Dar es Salaam kwenda kwenye utalii sehemu mbalimbali, lakini pia upo utalii mzuri kama mnavyoona kuna popo wengi sana. Ni kitu cha ajabu sana. Na hapa unaambiwa ndo kuna popo mkubwa kuliko wote East Africa. Kwa mimi nawakaribisha Watanzania waje kutembelea katika msitu huu wa Pugu Forest. Wataona vitu vingi sana vya kupendeza na vitu vingi vya kuvutia. Sasa ni tunaotakiwa kuona umuhimu wa kutembelea sehemu zetu za vivutio. Kwanza, huu ni urithi wetu na ni rasilimali ya nchi. Kwa hiyo tunatakiwa tuvibrand kama wenzetu wanavyotembelea sehemu zao nzuri. Tena unakuta zile sehemu ni man made.
Unakuta ni waterfalls lakini ni imetengenezwa. Sisi tuna vitu vyetu original, vitu vya asilia. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania waungane na mimi kama balozi wa utalii kuja kutembelea sehemu mbalimbali za utalii wa Tanzania. Waje Pugu Forest, ni karibu sana na Dar es Salaam, lakini pia kuna sehemu mbalimbali za vivutio vya Tanzania. Huu ni wakati wa kuibrand Tanzania.